Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, karibu sana katika mfululizo ama mwendelezo wa vipindi vyetu vya Saini ya Vijana, kipindi ambacho kinatoka kutokea katika TV pendwa kabisa na TV bora ya Africa TV2, kipindi ambacho kinakuja na maudhui tofauti tofauti, hasa katika maudhui yanayogusa jamii yetu kwa ujumla. Na kama ilivyo kawaida na ada ya kipindi hiki, siko peke yangu, huwa nakuwa na wageni katika meza hii ya Saini ya Vijana ili kuhakikisha kwamba kile ambacho kinatoka katika meza hii basi kinakufikia wewe mtazamaji ambao unatufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ya Africa TV2. Ima unatufuatilia kupitia mtandao wa YouTube, Instagram, Facebook, yote hiyo ni kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba Africa TV2 inakuletea elimu iliyokuwa bora popote pale unapopatikana katika ulimwengu huu. Na mimi ni Idris Mwaita, ndiye mtangazaji wa kipindi hiki na nitaongoza kipindi hiki takriban dakika 30 za leo. Na leo hii tuna mada muhimu sana, mada ambayo kihakika wewe mtazamaji utakapoisikia utafurahikia sana na utafaidika sana. Kikubwa ni wewe kuchukua kalamu na karatasi, alafu ukaandika zile nondo ambazo zitatoka kwa mgeni wangu katika siku hii ya leo, alafu zitakuwa ni muhimu zaidi kwako kuhakikisha kwamba unajifunza siku kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Kila siku unajifunza kupitia kile ambacho umekiandika chini, lakini usipoandika itakuwa ni rahisi sana wewe kuweza kusahau. Lakini kama haitoshi, unaweza kaingia katika mitandao yetu ya kijamii na ukadownload kipindi hiki, ama ukaendelea kupitia au ukasubscribe ama ukalike kipindi hiki ili uweze kuhakikisha kwamba mara kwa mara unaweza kukifuatilia na kuzidi kujifunza zaidi. Leo niko na mgeni mwenyewe jina lake ni Alawi Ali Abdallah. Naomba kwa undani zaidi nimpatie fursa aweze kujitambulisha ili tuweze kumfahamu zaidi kiundani. Brother Alawi, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah, salama.
Nimefurahika sana leo kuwa nawe hapa.
Asante sana.
Mashallah. Wako watazamaji ambao wanatufuatilia hivi sasa ulimwenguni, hususan pia Tanzania kwa ujumla, ambapo wanafuatilia kipindi hiki kupitia lugha adhimu ya Kiswahili, na wengi wanatamani kukufahamu leo niko na nani katika meza hii ya Saini ya Vijana.
Naam.
Bila shaka ungejitambulisha na utuambie wewe ni nani na unafanya nini ili waweze kukufahamu. Karibu.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Alawi Ali Abdallah, ni Executive Director katika hospitali moja inaitwa AB Hospital iko Magomeni Kagera, na mbali na hapo ni Certified Professional Trainer na ni HR Consultant pia, huwa na deal na taasisi na kampuni mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya management ya consultancy.
Salamu. Naam. Mashallah. Sasa leo nilikuwa nafikiria ile kauli moja ulinipa kwa kifupi sana, alafu nikajaribu kuipambanua kwa ukubwa, alafu nikapata maana kubwa sana. Nikasema hii itaifaa kabisa katika Saini ya Vijana.
Naam.
Shukrani sana, hongera sana brother. Mtazamaji wa Africa TV2, nikukumbushe pia kipindi hiki utakipata kila siku, ni mfululizo wa vipindi. Tutapata kufaidika na watu tofauti tofauti, na wengi watatupa mada ambazo ni muhimu zaidi, ambazo zinaingiliana kabisa na maisha yetu ya kila siku. Leo hii bwana, tuko na mada ambayo inaitwa ni time matrix. Time matrix ni umuhimu wa kupangilia muda kwa kijana. Kijana anapangiliaje muda wake? Kijana anapangiliaje muda wake na maisha yake? Muda ndo kila kitu. Mimi sio mjuzi wa hili, mwenye ujuzi wa hili nimwachie mwenyewe jambo lake ili aweze kulifikisha kwetu na sisi tuweze kunufaika na hichi ambacho tumeletewa katika meza yetu ya kipindi cha Saini ya Vijana hii leo. Brother Alawi, kwa kuanzia kabisa, kwanza umuhimu wa kijana kupangilia muda.
Naam.
Kwanza huu muda tunaozungumzia hapa ni muda wa aina gani? Tuanzie hapa.
Yaani ninapozungumzia muda ni muda unaotumia wewe katika kazi zako, katika shughuli zako, mpaka namna ya kupangilia muda pia wa kupumzika kwako, kwa maanisha kwamba hata kulala, muda wa ibada.
Naam. Naam.
Yaani swala hili la time matrix watu wengi hawalifahamu kiundani. Kiufupi, time matrix ni chart yenye vipengele vinne.
Naam.
Kuna kitaaluma zaidi, kuna vitu tunaita urgent, yani vyenye uharaka. Kuna vitu tunaita important, vyenye umuhimu.
Naam.
Kuna vitu vingine vinaweza vikawa urgent na important kwa pamoja. Kuna vingine vinaweza vikawa important lakini sio urgent. Kuna vingine vinaweza vikawa not important na not urgent.
Naam, naam, naam.
Sasa jambo lako lolote ulokuwa nalo ukiweza kulifit in Katika criteria zile nne ni rahisi zaidi kulipangilia.
Naam.
Kwa mfano mdogo, simu ikiita sasa hivi, simu kuipokea ni important, lakini ni urgent kwa sababu usipoipokea simu itakatika.
Sasa. Sasa.
Umeona? Lakini umepata message, message ni important. Je, ni la haraka? Yani is it urgent kuisoma au unaweza hata kuisoma baadaye? Sasa unakuta changamoto nyingi, mambo mengi ambayo kwamba ni important sisi tunayafanya kama ni urgent. Yani mambo yenye umuhimu tunayafanya yana uharaka.
Naam. Naam.
Na kuna mambo mengine yenye uharaka sisi tunaweka umuhimu, hatuyapi kipaumbele kinachotakiwa cha uharaka. Kwa mfano kama kwa vijana wenzangu naweza nikasema swala la mtu kujipangilia kimaisha, kuwa na malengo yake ni swala important.
Naam.
Yani una mkakati wako thabiti, ushajipangilia time frame yako bana, kwa muda wa miaka 5 6 hii hapa nimejipanga, nimefikia stage fulani, nimefikia stage fulani.
Sasa. Sasa.
Urgency ni pale deadline inapokaribia. Umepanga 2023, ushakamilisha labda mradi fulani umetimia.
Naam.
Kwa muda ule wa mwaka 2023 lile ni urgent. La 2024 ni important, lakini kwa sasa hivi sio urgent.
Sasa.
Umeona? La 2022 ni not important, not urgent, lakini ni muhimu kwa sababu mafunzo uliyopata mwaka ule una imply mwaka huu hapa.
Sasa.
Kwa hiyo uzuri wake kwamba unajipangilia muda, unajipangilia kazi, unajiwekea mwenyewe malengo kwa maana ya targets, na mwenyewe pia unajiwekea njia ya kuifikia, na pia unajiwekea wakati, time frame tunaita.
Naam, naam. Naam. Naam, naam, naam.
Kitu hichi kufikia kutoka point A mpaka point B, niwe nimefikia kwa muda gani? Je, nitakamilisha kwa asilimia ngapi? Hizi zilosalia kwa nini sijazitimiza? Je, changamoto ni nini? Yaani unajipa evaluation ya maisha. Kitu kama time matrix watu wengi wamezoea kukiapply kwenye masuala yao ya kazi au biashara, lakini mimi nakiapply mpaka kwenye masuala yangu ya dini.
Sasa.
Ramadhani imekaribia, mtu unataka kutoa zaka, muda unapofikia wa zaka ni important na urgent, lakini zaka imefikia mwezi sio kutolea zaka, ni important kutoa, lakini muda ni bado.
Sasa. Sasa.
Important watu kwenda hija, hujajipangia kwenda hija, muda ni bado, ni bado linabaki kuwa important, ni muhimu.
Kabisa.
Lakini urgent linakuja kwamba msimu ushafikia kwenda pale unataka kwenda pale, linakuwa ni urgent.
Sasa.
Kwa hiyo kitu chochote ukiweza kukipangilia unapata kujijua failures zako ni zipi, umefeli wapi, challenges, changamoto zako ni zipi, je, unazi overcome zile challenges zako ni vipi? Na watu wengi wanakatishwa tamaa, hasa vijana. Ukijaribu kitu ukafeli kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, unakata tamaa. Lakini katika kila janga kuna jema ndani yake, wanashindwa kuelewa.
Katika kila jema
Janga, katika kila janga unalojua wewe kuna jema ndani yake.
kuna jema ndani yake.
Mimi nilishawahi kuongea na baadhi ya vijana nikauliza, nipeni janga lolote mnalojua nyinyi.
Yaani nipeni.
Wakaniambia bwana, nimefiwa na mzazi. Ni kijana miaka 19. Nikamwambia kufiwa na mzazi, wewe unaona ni janga kweli, ni huzuni, lakini sema alhamdulillah, umekaa na mzazi wako mpaka umefikia umri wa miaka 19. Kuna waliozaliwa hawajaona wazazi wao. Kwa hiyo tunarudi kwenye point ile ile, in every difficult situation au in any disaster there is something good within it.
Kabisa. Cha.
Ukiweza kufocus, yani ukishajijengea boksi uweze kujijengea na uwezo wa kufikiria kilichokuwa nje ya boksi lako. Sasa utakuta vijana wengi wako very systematic, yani kwa maana amejipangia asubuhi akiamka aende kazini, arudi, akae, aingie kwenye social media kidogo, aende zake kama ni chuo au kama ni vijana wengi siku hizi vyuo wameviacha, wanaenda maskani kidogo, kurudi nyumbani kulala. Lakini je, katika zile routine zako ukiziput into place kwenye time frame, utapata kujijua ni vipi unavyofanya wewe ni essential, ni muhimu kwako wewe, na vipi unataka ubadilishe ili uwe kwenye mafanikio.
Sasa.
Kwa mfano, siku hizi kuna janga kubwa sana la social media. Unaweza ukatoa simu ukakaa ukajishangaa ushapoteza usiku mpaka asubuhi mzima. Je, kuanzia ule usiku mpaka asubuhi umefaidika na nini? Umetengeneza nini? Umegrow vipi?
Sasa.
Umeona? Sasa ikiwa ile jana yako na kesho yako haina tofauti, hujagain chochote, usha lose masaa kadhaa ya umri wako.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Sasa ukishaji categorize, ukishajua okay, mi priority zangu, hatukatazi watu kukaa na wenzao kuongea. Mimi mwenyewe personally napenda vijiwe.
Sasa.
Naenda kijiweni, nasikiliza kupata kujua na dunia inaendaje, vijana wenzangu, nachoweza kukishauri na kishauri, nachosikiliza nasikiliza, na mule mule tunajifunza, maana mimi naamini hikma inatoka kwa mtu yoyote. Umeona?
Sasa.
Regardless cheo chake, regardless elimu yake.
Ukiweza kujua unachotaka hasa katika maisha ni kitu gani. Mfano, mtu amemaliza chuo mwaka 2023. Target yake kwenye time frame kajiwekea, bwana, mimi ikifika mwaka 2023 niwe nimesha retire, nimestaafu na biashara zangu.
Sasa.
Je, malengo uliojipangia kutoka mwaka 2023 mpaka 2033 ni malengo gani? Yale malengo una classify kwa muda, ni ndani ya muda gani nitakuwa nimeyatimiza?
Sasa.
Je, katika lengo la mwaka huu sijalitimiza ni lini? Kwa sababu gani? Ile sababu, je, ni sababu nimeisababisha mimi nijirekebishe, au ni mazingira, au ni situation imesababisha vile? Mwakani hutolirudia tena lile kosa. Yaani kiufupi time frame ni aspect ambayo kwamba ukiitumia wewe unakuwa ni time frame na time frame inakuwa ni wewe.
Sasa. Sasa.
Umeona, ni dira ya maisha. Watu wengi wanaitumia kwa upande, hawaitumii kikamilifu inavyotakiwa. Umeona?
Sasa mimi nimekuelewa vyema sana, nimekuelewa vyema sana Brother Alawi.
Naam. Naam.
Lakini swali langu la msingi wakati tunazungumza haya nilikuwa najiuliza huyu kijana anaweza hii time frame inaweza kuwa katika njia zipi?
Naam. Naam. Ha.
Ni njia tu kwamba okay, nimetengeneza nimeschedule ratiba zangu zipo hivi, lakini zinakuwa katika njia gani?
Naam.
Unaandika kila siku, unapitia kama shuleni kabisa, una attendance lazima utiki leo umeingia, ama inakuwa katika njia zipi?
Mimi personally, mimi kwa njia ninayotumia mimi nyumbani na daftari langu kabisa. Naziandika, naandika malengo yangu, naandika kazi zangu, naandika vitu vyote ninavyotaka kuvifanya.
Sasa.
Alafu na boxi zangu nne tu nimeziweka pale. Ni rahisi tu kuangalia hii namba moja inaingia kwenye boxi gani. Je, hili ni lenye umuhimu na haraka au lina umuhimu au halina umuhimu au halina umuhimu halina na uharaka.
Okay.
Umeona? Yaani ni kuzipangia tu. Ukishakuwa lazima, okay, kuna wengine wanapenda kutumia ubao, lakini the best way ni kuwa na personal notebook ambao kwamba ukiandika leo, baada ya wiki unaweza ukareview uliandika nini, progress yako unaweza ukaitrack.
Sasa. Kabisa kabisa.
Umeona? Wengine wanatumia kwenye simu, lakini simu ina vishawishi vingi, yani unaweza ukatoka nje ya lile lengo ukataka kuingia kwenye kujipangia miendeko yako ya kazi, ukaja kujishangaa uko kwenye Instagram au Facebook.
Kabisa. Ukaona notification ya jambo jingine pale.
Yes. Umeona? Kwa hiyo nashauri zaidi kwamba kama mtu una personal notebook au diary ni kuandika, na kazi kila siku huwa zinazidiana.
Kabisa.
Umeona? Na pale inapotokea hasa changamoto au unaweza kusema ni crisis, pale ndo unapoweza kujitathmini potential yako hasa ni ipi, capability yako ni ipi na weakness yako ni ipi.
Sasa.
Sasa ukishajua ni mfano kwenye time frame umeona kama okay, mimi weakness yangu labda ni mwepesi wa kusahau. Solution yake, yani hii time matrix inakupa na solution, kwa sababu unapoona tatizo una suggest na solution, na hata ile solution yako unajipa pia time frame nyingine ndani ya muda kadhaa, miezi miwili mitatu, ni mwaka, nitakuwa hili tatizo nisha overcome.
Sasa. Sasa.
Umeona, it's a learning process na ni kitu kinaanza kuanzia unapoanza mpaka siku atajalia Allah ikawa ndo mwisho wa siku yako yani.
Sasa Brother Alawi.
Umeona?
Mtazamaji wa Africa TV2, nikukumbushe kwamba kipindi kilichopo hewani hivi sasa ni Saini ya Vijana, na ni kipindi ambacho kinakupa wewe fursa ya kujifunza mengi sana. Kama ndo kwanza unafungua runinga yako, jina la kipindi ndio hilo, Saini ya Vijana, na mimi ni Idrissa Mwaita. Niko na Brother Alawi Ali Abdallah, ananipitisha ananipa madini mazito sana hapa. Shukrani sana Brother Alawi. Mimi kiukweli mimi toka nimeanza, nimezaliwa, najitambua mpaka leo nafanya mambo yangu, sijawahi kuwa na kitu kama hiki. Leo ni kwa mara ya kwanza ambapo umenipatia kitu kama hichi. Na wish na mimi nianze kukifanya. Lakini licha ya hivyo, kunao wengi vijana ambao wanafanikiwa kupitia bila kutumia njia hii.
Naam. Naam, naam.
Lakini kuna vijana wengi ambao wanafeli zaidi. Ukitazama ni kwamba hawana pia hii time matrix. Lakini nataka uje tufafanulie vizuri, unapoitumia hii time matrix inakupa uwezo gani wa wewe kuweza kufikia malengo? Yaani uwezo gani unakuwepo kwako, ama ni vitu gani unaviepuka ambazo ni changamoto kupitia hii itakusaidia, lakini utaweza kufikia yale malengo yako kwa kama ulivyoyapanga.
Okay.
Mtazamaji wa Africa TV2, tunaenda tukapate mapumziko mafupi sana. Kisha tukirejea hapa tutakuja kuona ni kwa namna gani ambavyo hii time matrix inaweza ikawa pia ni miongoni mwa jambo zuri zaidi kwenye maisha yako kama utalifanya kwa uzuri na kulifuatilia kwa kina. Tukapata mapumziko afu tukirejea tutaendelea.
Wa Africa TV2, karibu sana katika ungo ya pili ya kipindi chetu hiki cha Saini ya Vijana. Ni kipindi ambacho ama hakika vijana hawatojutia kusikiliza na kupata madini kutoka katika kipindi hiki. Haswa leo hii bwana, nipo na Brother Alawi, ananipa madini mazito kweli kweli. Amenipa miongoni mwa vitu ambavyo mimi ndio siku ya kwanza najifunza leo hii, licha kuwa naongea sana, nafanya mambo mengi sana, lakini leo bwana nimekamatika na mara ya kwanza leo napata system hii.
Naam.
Mtazamaji wa Africa TV2, nadhani itakuwa ni jambo bora pia hata kwako wewe ambaye kama ndo kwanza unaanza kufuatilia kipindi hiki, ama ndo kwanza leo unaona Saini ya Vijana hewani, ama ndo kwanza leo unamuona Brother Alawy, basi itakuwa ni jambo zuri zaidi na wewe ukaondoka na saini yoyote kutoka kwake. Mimi nichukue fursa hii Brother Alawy, kukupa nafasi hii ili tuweze kufikisha jambo hili zaidi.
Naam. Naam.
Ikiwezekana pia tulifikishe hata kwa njia mbadala. Kama hatuelewi kwa maneno, basi tunaweza tukawapiga na vitendo. Watuelewe kwa namna gani ambavyo hii time matrix inaweza ikachukua nafasi katika maisha yako.
Okay.
Labda tuendelee hapa, ni kwa namna gani sasa hii time matrix kama nilivyoweza kusema awali kabla ya kwenda mapumziko, kijana anaweza akaitumia na kumuonyesha mafanikio yake, na inaweza kumsaidia, ni changamoto zipi anaweza akaziepuka kupitia jambo kama hili. Karibu.
Okay. Nikirudi nyuma katika swali lako la kwanza kabisa lilikuwa kwamba je, kijana mwenye mafanikio hii time matrix itamsaidia nini wakati tayari alishafanikiwa?
Naam. Naam, naam, naam. Naam, naam.
Nadhani hamna kikomo cha mafanikio. Umeona, kila mtu unapofika stage always unataka ku aim higher, kufika juu zaidi.
Yeah, yes.
Sasa namna unapofika, although kuna methods nyingi za kutumia, lakini method tunaita ilo cover 360 angle, yani imecover angle zote, ni swala la hii tunaita time matrix.
Naam.
Okay, mimi nimefanikiwa.
Naam.
Je, malengo yangu ya kwanza, let's say nimefanya biashara na maduka mawili. Lengo langu baada ya miaka 5 nina maduka matatu.
Sawa sawa.
Lile duka la tatu nalipataje? Kwanza najiwekea time frame yangu. Okay, nishajiwekea ndani ya miaka 5 nataka niwe na duka jingine. Nishajiwekea malengo yangu, njia zipi nitazitumia, nitafanya plan A, plan B, plan C, katika faida nitaigawa vipi ili nipate investment ya kufungua hilo duka la tatu. Katika kila stage unayoenda unajievaluate, je, nimefikia wapi, nimekwama wapi, nimefikia wapi, nimekwama wapi, nimefanikiwa wapi, hapa nilipofanikiwa, je, nimeridhika au naweza nikafanikiwa zaidi?
Naam. Naam.
Yani unajipa evaluation tunaita, yani tathmini, unajitathmini mwenyewe.
Naam.
Ni kitu ambacho kwamba kinaweza kikakutoa kutoka point A mpaka point B, ukawa ni mtu very systematic. Ukiondoa mbali kwenda kutaka ushauri kwa watu, siku hizi watu wanashauri kwa masaa, mtu unamlipa masaa na kushauri tu, umeona, ambao kwamba ndo akina sisi.
Siku hizi
Lakini kwa swala kama hili hapa, ni mtu unaweza ukafanya mwenyewe, alihitaji uwe umesoma chuo, alihitaji uwe umemaliza sekondari, ni simple, ni kucategorize vitu vyako.
Na haihitaji elimu ambayo pengine elimu kubwa, ila ni kile ambacho kinakuzunguka kwenye maisha yako, basi ukitengenezee muda maalum.
Yes. Kwa mfano tuchukulie mfano mtu anayejishughulisha na kulima kilimo. Mimi najishughulisha na kilimo, pale inapokuja kipindi cha mavuno, kuliangalia lile shamba langu na kupata yale mavuno ninayotaka mimi na kuyauza ni important na urgent.
Naam.
Muda unapokuja wa kuanza kuweka mbegu labda za kilimo, pale ni swala important na urgent, kwa sababu urgency yake kwamba ukiikosa ile time ushachelewa lengo lako.
Naam. Kabisa.
Umeona? Muda wa kulimaintain sasa lile shamba ni important, lakini halina urgency kwa sasa hivi.
Sawa.
Unaweza ukalifanya by time frame, unajiwekea malengo yako. Kwa hiyo hata kama ni mtu tayari ameshafanikiwa, bado hii njia inaweza ikamguide kufanikiwa zaidi au kubaki katika ile level ya mafanikio asishuke chini.
Sawa.
Na yule anayetoka chini naye kupanda juu inamtengenezea tayari ngazi kwa mafanikio.
Kuelewa vyema.
Ehe.
Mi bado nina swali. Mimi bado, yani mada hii bado kwangu kama imechukua nafasi kubwa katika kutoka hapa kabla ya kwenda kwa watazamaji.
Naam, uliza. Naam. Naam.
Mimi pengine labda sasa hivi nina uwezo wa kutengeneza hii time matrix, lakini wakati mwingine inaweza isinisaidie, pengine labda kwa kazi ninazofanya, ama pengine kazi zetu, hata ofisi zetu ni kazi za kushtukiza.
Naam. Naam. Naam.
Hii itakuwa na msaada gani kwa mtu kama wa aina hii?
Okay. Kwa Kwa mfano kwa kazi uliposema, kazi gani in specific?
Kwa mfano sisi watu waandishi.
Okay, waandishi. Changamoto inakuja sehemu gani unaona wewe?
Muda, yani sisi hatuna muda maalum.
Okay. Hicho sasa tunaita time management, namna ku manage time. Kuna vitu kutokana na hili jadwali, naposema urgent, kuna vitu vingine vinazuka. Kwa mfano kama mimi kazini naweza nikasema nipo kazini pale, ghafla unaona moto umewaka.
Okay.
Sija plan, haipo kwenye plan yangu hata time matrix. Lakini inaingia ni urgent. Ina maana nilipe uharaka wa kile kitu. Wewe katika kazi yako wewe umekaa okay, uko relaxed, ukapigiwa simu ghafla unahitajika uende sehemu fulani kwa ajili ya mfano interview au sehemu fulani. Kipindi kile kinakuwa ni important na urgent kwako. Unachokifanya pale, either umefanikiwa hujafanikiwa, kinaingia kwenye nini? Kwenye time matrix. Utakiweka kwenye categories zako. Okay, achievements ni hizi hapa na failures zangu ni hizi. Je, safari ijayo najiandaa vipi? Umeona? Mfano nitakupa mfano mdogo. Mimi hii mada nilisuggest lakini sikukaa chini kuisoma. Umeona? Na the best presentation ni presentation ambayo kwamba ya kushtukiza tunasema. Kwa sababu pale unakuwa haiongei akili, unaongea moyo. Umeona? Yaani ninapoongea kitu naongea kitu kutoka kwangu mimi hapa. Kwa hiyo ni kujiplan mfano, okay, ushajua kazi, nature ya kazi yako ni nini? Ni interview labda au ni kushoot sehemu au kuna nini. Unafanya pre-planning. Kuna zile common questions ambazo kwamba wewe mwenyewe tayari unakuwa ushaziplan. Kwa hiyo hata ukishtukizwa bwana leo inahitajika hichi, ushajua okay, nitaanza na 1 2 3. Nikishafikia ili la 3, la 4, la 5, la 6 litakuja lenyewe. Umeona? Yaani ni tunaita ni crisis management. Yaani namna gani unaweza uka manage au ukayafanyia kazi, tunasema nikizungumzia crisis, majanga yani. Umeona? Okay, najiprepare vipi na janga kabla kuwepo? Umeona?
Brother Alawi, katika jambo hili la umuhimu wa kupangilia muda, tumeona mara nyingi tunapanga vitu lakini wakati mwingine vinafeli.
Naam. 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 Interest yako inalai kwenye kitu gani?
Sawa sawa.
Yaani usijilazimishe kufikia lengo la kitu ambacho kwamba wewe mwenyewe hukitaki au hukiwezi. Example ndogo, mimi hapa uzoefu wangu labda ni mfanya biashara, lakini sitaki kuingia kwenye biashara, labda nataka bwana nifanye kazi nyingine nje ya ile nature yangu. Of course ni changamoto kubwa kuifikia, lakini sio kwamba huwezi kuifikia.
Sawa sawa.
Hamna alozaliwa anajua, kuna trainings unaweza ukafanya, kuna ushauri unaweza ukawapata watu.
Kabisa.
Umeona? Na mimi hasa kama mimi hapa nilifanya kazi, nakupa historia ndogo tu, nilianza kwenye masuala ya bandari, masuala ya mafuta, tukatoka tukaingia kwenye sekta za elimu, tukatoka sasa hivi tumeingia kwenye hospitali.
Naam.
Hospitali ni environment mpya kwangu.
Sawa sawa.
Yaani naingia pale nakutana na madawa mengine sijawahi kusikia majina yake, mengine kuyatamka siwezi, lakini no, nasema kama niliweza kule, hapa kutanishinda nini?
Naam.
Let me try. Yaani vijana wengi hatuna ule, naweza nikasema uthubutu wa kujaribu kitu kipya.
Sawa sawa.
Tunapenda kukaa kwenye comfort zone tuliokuwa tunayo. No, nenda nje, jaribu vipya.
Sawa sawa.
Umeona? Huwezi kujua, yani no one knows their true potential. Huwezi kujua potential yako hasa ni kitu gani, value yako wewe ina act kwenye sehemu gani. Umehangaika, umeweka focus kwenye plan A au business A, lakini kumbe mafanikio yako kwenye business B.
Sawa sawa.
Kwa hiyo uwe easy to adjust na uwe flexible pia kutizama katika njia gani ya kuendea. Njia unaona, unaweza ukawa umeizoea njia ya kuitumia, lakini ile njia unaitumia kimakosa. Mfano tunapata kwenye taasisi mbalimbali, watu wanapangilia action plan yao ni kitu gani. Okay, malengo ya kazi tunapanga 1, 2, 3 mpaka 10.
Sawa sawa.
Lakini je, wanajipa time frame ndani ya muda gani tuwe tumemaliza? Wana delegate, bwana fulani utahusika na hichi, fulani utahusika na hichi, fulani utahusika na hichi. Ni makosa ambayo kwamba mimi kama mimi personally na observe kwenye makampuni mengi wanayo.
Sawa sawa.
Lakini any company nilowahi kuongea nao, kampuni yoyote au taasisi yoyote au mwajiri yoyote nilowahi kuongea naye, nikamwekea swala la time matrix, muda mkubwa waliochukua sana ni miezi 3. Wananipigia simu, bwana shukrani sana bwana, tumefanikiwa.
Tumeielewa.
Sio tumeelewa, tumefanikiwa. Umeona? Na kujifunza siku zote kwenye kosa, watu wengi wanachukulia kama ni failure, ni kukosea. It's not failure. Ile ni tunaita ni changamoto yani. Umeona? Ni at the same time huenda ikawa ni opportunity.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni namna gani wewe mwenyewe Kuweza kujitrigger akili yako kwamba any failure ninayopata mimi hapa ni learning curve, ni katika kujifunza maisha. Wazee wanajifunza maisha, vijana tunatakiwa tujifunze maisha. Kwa hiyo kutokata tamaa, la kwanza. La pili, kuwa na uthubutu kwa mtu.
Kabisa.
La tatu, kuchukulia kila kosa ulilofanya wewe kama ni stage ya kujifunza kipya. Tukienda na mienendo hiyo, yani hatutofeli.
Sawa sawa.
Umeona?
Mtazamaji wa Africa TV2, huyu alikuwa ni brother Alawi Saidi. Alawi, brother Alawi. Shukrani sana brother Alawi Ali Abdallah ambaye ndiye alikuwa akituwakilishia mada hii ya umuhimu wa kupangilia muda kwa kijana ambayo ni time matrix. Lakini kwa wewe kijana ambaye unatutazama hivi sasa, umeweka saini gani leo hii? Chukua saini hapa kutoka kwa brother Alawi, alafu itakusaidia katika huko mbele tunapozidi kuendelea. Lakini miongoni mwa vitu vikubwa nikukumbushe tu kwamba ni wewe kuweza kuhakikisha kwamba vipindi hivi havikupiti, na licha ya kukupita basi hakikisha kikikupita, na hata kama leo umekisikia basi ingia katika YouTube zetu, channel zetu, alafu search tena kipindi hiki, alafu jifunze tena, usikilize vizuri kwa makini. Brother Alawi Ali utaweza kupata ufundi mwingi na mambo mengi ambayo yatakusaidia. Lakini pia haimaanishi kwamba umekosa fursa ya kumpata Brother Alawi kukusaidia kuhusiana na swala zima la time matrix. Kama utamhitaji basi dondosha comment yako hapo chini kwamba unamhitaji, na tutakupatia maelekezo moja kwa moja kuweza kumpata Brother Alawi Ali Abdallah katika swala zima la hili la time matrix. Lakini na mengine mengi umeweza kumsikia, anafanya mambo mengi zaidi. Lakini licha ya hivyo, muda ukiwa unatukimbia sana Brother Alawi, tuko mwishoni mwishoni kabisa wa kipindi chetu.
Naam. Naam.
Labda ni umuhimu gani mtu ataupata atakapotumia hii time matrix, na ni umuhimu gani ataukosa, atakosa nini zaidi atakapoacha kutumia hii time matrix?
Okay, umuhimu wa kwanza mtu atakuwa systematic. Yani ni mtu mwenye mpangilio mzuri au flow of system. Tayari alishapangilia, kwa hiyo mambo yake yote atayofanya yanakuwa ni systematic yani.
Sawa sawa.
Yani hatosahau kitu kwa sababu kila kitu ushakiandika na ushajiwekea pale.
Na ni tabia yetu kusahau.
Yes, masumi ya linsanu ila bikathrati nisyan.
Naam, naam.
Hatukuitwa wanadamu isipokuwa ni wengi wa kusahau.
Kabisa kabisa.
Umeona? Sasa unapokuwa systematic tayari kuna kitu kinakuguide. Umeona? Ile dharura ya kusema kwamba umesahau haipo tena. Number one. Na hiyo hiyo ni disadvantage unaweza ukasema kwa mtu asiyotumia hii hapa. Utakuta mtu ana malengo 10 lakini kaweza kuyafanya 4 kwa sababu mingine 6 kasahau. Umeona? Au katika hayo 4 yenyewe aliyofanya hajayafanya ipasavyo, labda angeweza kufikia kwa 80% kwa yale malengo yake, lakini bila kutumia system hapa ka reach 20% au 30. Kwa sababu tatizo ushalijua ni nini, lengo ushalijua ni nini, ushajiwekea muda, ushajiwekea njia gani ya kuifikia ile muda, challenges unazopata tayari usha provide solution namna gani utafikia lile lengo.
Naam, naam. Naam. Sasa.
Na kama hujafanikiwa safari hii, linaingia kwenye plan ya next time matrix ya kwako. Umeona? Mimi mpaka sasa hivi kuna swala moja ninalo liko kwenye time matrix yangu, nadhani huu ni mwaka wa pili yani. Umeona?
Ala.
Napata challenge, nilipata challenge zaidi ya 50.
No.
Mwaka unaofuata challenge zikapungua zikawa 10, safari hii challenge zimebakia kwa 2, na inshallah labda mwaka huu nikalimaliza. Kwa hiyo ni kitu endelevu yani.
Inshallah.
Umeona?
Kabisa kabisa.
Lakini ni namna gani unaweza ukapunguza yale matatizo unayopata, namna gani unaweza ukazilimit zile changamoto unazozipata wewe, unazoziface wewe kama wewe.
Sawa sawa.
Example ndogo, watu wengi tumeamua, umesikia fulani kafanya kitu unaona unataka ufanye. No, mimi sitofanya, nitakufuata wewe unaofanya, unishauri kwanza.
Sawa sawa.
Nitizame kimekukost muda gani, kimekukost kiasi gani, je, wewe mwenyewe kama wewe ni stress ya aina gani umeipata, umeona?
Sawa sawa.
Kwa sababu stress inampata mtu asiyekuwa systematic, asipokuwa na system, asiyejipangilia.
Kabisa.
Ukishakuwa na kitu kama hicho, nadhani ugonjwa wa stress inakuwa hamna. Kwa hiyo moja kati ya advantage utaopata, utapunguza kutumia Panadol pia, maana utakuwa kila saa na stress na tafurani.
Kabisa kabisa. Shukrani sana Brother Alawi. Kwa kuwa muda wetu umetukimbia sana, tutakuwa na mazoezi mawili tu ya mwisho hapa.
Naam. Naam.
Tutakuwa na zoezi la kutia saini hapa katika daftari langu, lakini pia nitakuwa na zoezi la kutupa ujumbe wa mwisho Ujumbe wa mwisho kabisa unaopeleka kwa vijana wanaotutazama hivi sasa katika kipindi hiki cha Saini ya Vijana, unapelekea ujumbe gani?
Naam. Naam.
Wakati huo ukinapomaliza kuzungumza hilo, unanitilia saini hapa katika daftari lako.
Inshallah. Ujumbe labda mfupi tu ninaweza nikautoa mimi hapa kwamba thamani ya muda ni zaidi ya thamani ya dini, madini, aina yoyote ya madini unayojua wewe duniani.
Naam.
Kwa sababu muda huu tulioongea tena hautojirudia tena. Kwa hiyo tunapofanya maamuzi si sahihi kwa malengo sahihi, tayari tunajengea njia ya kufeli.
Kabisa kabisa. Sawa sawa.
Kwa hiyo inabidi uwe na the right system for the right plan for the right goal.
Sawa sawa.
Huo ni ujumbe wangu tu.
Shukrani sana. Nimependa sana kwanza nikupatie mkono kwanza.
Inshallah. Shukran sana. Hata wewe mwenyewe pia ukipata changamoto tupo, tutasaidiana.
Mimi nitakuwa kwanza kwa kutibiwa katika jambo hili. Mtazamaji wa Africa TV2, na wewe je, utakuwa miongoni mwa wale ambao watahitaji tiba kutoka kwa Brother Alawy? Na natumaini wote tuko tayari katika kuhakikisha kwamba tuna saini vizuri katika swala zima la time markers, manake ya upangiliaji wetu wa muda wa kila siku wa miaka inayokuja, malengo yetu, ni vipi ambavyo tunaweza tukawa na kitu ambacho tunayaona kila siku, tunayapitia, tunaangalia tulifeli hapa tukapatia hapa. Mimi sina la ziada kutoka katika kipindi hiki cha Saini ya Vijana. Leo itakuwa ndio tamati, tutakomea hapa, lakini sio mwisho wa kipindi hiki. Kesho tena tutakutana hapa katika kipindi hiki na mada nyingine na mgeni mwingine ambaye atakuja kutufaidisha katika jambo jingine. Swali la uchokozi kwa kifupi sana, naomba nijibu.
Naam. Naam.
Miongoni mwa changamoto ambazo ulizozipata kupitia time ulivyoshindwa kuifanya ilikuwa ni lipi?
Hiyo sio siri yangu hiyo.
Mtazamaji Africa TV2, nikutakie tu uangaliaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa kwetu Africa TV2. Bye bye.